Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Ndugu zangu watazamaji, kama mnavyoona ni mradi wetu wa kisima huu wa 12, na mradi huu umesimamiwa kama unavyoona na grupu yetu ya akhawat kutoka katika eneo la Canada wakiongozwa na dada yetu Zainab Albeit, na kama mnavyoona mradi umekamilika. Mradi huu kama nilivyotangulia kusema kwamba ni mradi wa 12 katika chama chetu sisi cha AQ with Youth, lakini tukienda katika chama chao tutakuta ni mradi wa 9, na chama hiki ambacho kimeweza kusimamia mradi huu ni chama ambacho kimeanza kufanya mambo haya takriban miaka 20, na imani ya kwamba wako baadhi ya watazamaji watashangaa wamefanya vipi hawa akhawati wetu wakaweza kuungana kwa miaka 20 na wakaweza kufanya miradi mbalimbali. Nasema ya kwamba moja katika lile ambalo limeweza kuwafanya akhawati kama hawa washikane na waendelee kusaidia jamii ni kwa wao wameweza kuisikiliza na kuifuata ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadi, mfano wa waumini katika kupendana kwao, katika kuhurumiana kwao, katika kufanyiana lutfi, yani taatufihim, kufanyiana upole kwao, kamathalil jasadi, ni kama mfano wa kiwiliwili kimoja. Idha shtaka minhu udhun, ikiwa kiungo kimoja katika mwili kitakuwa chenye kuumwa, basi tadaa lahu sairul jasadi bilhuma wasahari, basi mwili mzima utakuwa ni wenye kuumwa, ikiwa ni homa au maradhi mengine yoyote. Kwa hivyo watazamaji wapendwa, ili na nyinyi mtukue mfumo wa akhawati kama hawa, basi tujaribuni wakati tunapoungana tuikumbukeni hadithi kama hii, tuwe wenye kushikana katika kile kikundi, tuwe wenye kuhurumiana, na ikiwa limetokezea tatizo lolote, wajua katika yani maisha ya watu wawili tu ni lazima kutatokezea mkwaruzano, hata masala ya mtu na jirani au katika kikundi, hata mke na mume tuambiwa kasi na mtungi haziachi kugongana. Kwa hivyo masala ya kuvutana katika chama, masala ya kugongana ni masala yani yajulikana mambo ya kawaida, kwa sababu sisi wanadamu tumeumbwa na afkari tofauti, kila mmoja na fikira yake. Unaweza wewe mmoja katika kikundi ukawa na fikira yako, lakini wakatokezea wengine wengi wakasema la, fikra kama hii sisi tunaona haikubaliki, si mzuri. Au inawezekana watu watano sita wakawa na fikira yao, wewe mmoja ukawa na fikira tofauti. Lakini kutofautiana fikra katika kikundi isiyo ni sababu ya kuvutana na kuteta. Kwa hivyo mimi nina imani ya kwamba kikundi hiki ambacho kimeweza kufaulu kwa miaka yote kufanya miradi mingi ni kwa sababu wameshikana katika kikundi kama hiki, na wakati ikitokezea shida wanaitatua kwa haraka. Kwa hivyo tunaendelea kuwaambia akhawati wetu, endeleeni kushikamana katika kikundi chenu, na ikiwa kumetokeza tatizo lolote, basi eleweni ya kwamba ima ni shetani huyo ameingia au ni nafsi. Msimame imara, muweze kupambana na shetani kama huyo, muweze kupambana na nafsi kama hiyo, ili muweze kuijenga jamii. Ni raha iloe hii kuungana kwenu ikawa ni sababu ya kuijenga jamii kupitia miradi mbalimbali. Kwa hivyo tuwaombea Mungu akhwati wetu, na tuwaombea Mungu zaidi muendelee kushikana na wala kamwe msiwe wenye kufarikiana. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.